Biblia inasema mtumaini Bwana Mungu wako siku zote za maisha yako, wala usitumainie kitu kingine chochote.
Amen. Amen. Ndiyo.
Lakini mwanadamu amegeuka na kuifanya fedha kuwa ina nguvu, kuwa inaongea, ina masikio, inasema.
Jamani,
Fedha inampelekesha mwanadamu, inamgeuza kokote atakako.
ni kweli
Inamwonyesha binti wa umbile namba 8, inamwonyesha binti wa umbile namba 9, namba 11, namba 1.
kabisa. Sana yote namba moja. Eh.
Yaani pesa inamuonyesha mtu, inazungumza kupitia ufahamu wa mtu.
Amen.
Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa kufanya lolote, kufanya maendeleo yoyote kwa sababu fedha inamsemesha sana. Na hususani mtu asipokuwa na chochote, unakuta akipata 200.
Ah, nasema maskini akipata matako ya mbwa.
Sasa fedha ni kitu kisichozungumza, ila ufahamu wako unaupangaje?
Ndiyo mama.
Kwa sababu ndio unaozungumza kuhusu ile fedha.
Amen.
Fedha si fedha pasipo mwanadamu, ila mwanadamu ni mwanadamu hata pasipo fedha.
Amen.
Ukisoma Zaburi na sura ya 115 mstari wa 2 anasema, kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao?
Ndiyo mama. Asante.
Mazomeo hayo.
Naye anasema.
Ehe, yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda.
Amina.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Asante.
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Amina. Ni kweli. Ndiyo. Haziendi. Asante. Amina.
Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia.
Amina. Ah,
Zaburi na sura ya 115 mstari wa 2 anasema, kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao?
ndiyo. Asante.
Mazomeo hayo.
Naye anasema.
Ehe, yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda.
Amina.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Asante.
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Amina. Ni kweli. Ndiyo. Haziendi. Asante. Amina.
Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia.
Amina. Amina.
Umesikia kazi ya hela?
Nimesikia. Nimesikia.
Hainusi, haifanyi nini, yaani yenyewe ukiitua popote haina miguu, haiendi, ila inaenda kwa sababu kuna mtu anaiendesha.
Ina miguu haiendi. Amen.
Inaenda kwenda kutafuta binti mzuri kwa sababu kuna mtu anaiendesha.
Amen.
Inafanya kazi yoyote, inasikia, inajifanya inasikia, kumbe haisikii kwa sababu kuna binadamu kaenda kutoa kafara kwa ajili ya kupata hiyo fedha ambayo haisikii lolote. Inaua kwa sababu haisikii, lakini mtu anaitafuta kitu kisichosikia.
Jamani.
Sifa unaongea nini bwana?
Mama, mimi sina la kusema, sina mengi ya kusema, lakini ambacho naweza nikasema ni kwamba kwanza hakuna pesa inatosha mama.
Ziko bwana.
Hakuna pesa inatosha.
Mbona kuna watu wanaenda Dubai bwana? Wanaenda Dubai, wanasema wanaenda kula maisha.
Hakuna pesa inatosha.
Wanaenda kula maisha Dubai.
Sio tu Dubai mama. Hata mbali huko.
Wanasemaga sana Dubai.
Oh.
Ukitaka kwenda kula maisha naenda Dubai.
Yes.
Ehe.
Sijui. Sasa hela hazitosha. Wala kwanza kuna kitu kinatosha. Yaani unakuwa unatamani sema ningepata. Mimi mama wakati kwa sema nikija kuwa na 10,000. Wakati naumwa maziwa nisema Mungu ukiniponya nitakupa fungu la 10 2,000. Yaani uone hapo niliona ni nadhiri ambayo niliweka kama Mungu ukija kuniponya nitakupa 2,000. 2,000 niliona ni kubwa, yani niliona ni kubwa sana kwamba Mungu ukiniponya tu nitakupa 2,000.
Yaani wewe umekumbusha mbali. Mimi niliombeaga kwamba yani Mungu, mimi nakupenda. Yaani kuna siku nitakuja kununua kiti cha plastiki nitolee Mungu kanisani.
Kitu kimoja.
Sasa kiti kimoja cha plastiki ndio
Lakini wakati huo nilikuwa naona 2,000 ni kubwa sana. Hata nilipoipata nikaitoa wakati nimepona, bado nilizidi kuiona ni kubwa. Ila baadaye nilipozidi kuona ndio kuta, mbona kama nilikuwa naona zamani 2,000 ni kubwa, sasa ni kama haitoshi. Kwa hiyo nje na Mungu hakuna ile inatosha Mungu.
hakuna.
Unatamani 200,000, sema nikipata 200,000 nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya kile, ukipata haitoshi.
Wa bilioni 10 anatamani mabilioni. Hakuna fedha inayotosha.
Hakuna nguo inatosha, hakuna duka linatosha. Hapa tu wenyewe mama.
Hata upewe dunia nzima.
Mama hata tu sisi wenyewe kama sio Bwana, kuta umeweka hiki nasema na kile na kile na kile, vingine msema tungekuwa tunaishia kukopa na kujaza kwamba na sisi tuonekane.
Wendo. Mikopo utakosaje kwenye braki?
Ehe. Sasa Mungu tuna anatupa kutosheka na hali ndogo unayokuwa nayo na kusema kwamba jamani, hii inatosha, kikubwa nifanye kazi, alafu nisiwe mzigo, kichache kiwepo cha kunilisha mimi na wengine labda wawili watatu, lakini ni kwa msaada wa Mungu tunaweza hayo, vinginevyo
Vinginevyo ni shida.
Shida sana.
Pesa jamani, inaongea, inakutumikisha, unashindwa kulala, unakunywa vidonge vya usingizi kwa sababu ya fedha.
Amina. Ni kweli.
Na ndio maana katika kitabu cha Mhubiri inasema kwamba usingizi wake kibarua ni mtamu kuliko usingizi wa tajiri.
Amen. Kibarua unalala popote, hata upenuni mwa watu.
Lakini maskini anamtamani tajiri na tajiri naye anamtamani maskini, na mimi ningekuwa hivi.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwanadamu bila Mungu hatosheki.
Alisema hata Dasofi ambaye amesumbuliwa sana na mambo ya mikopo, kukopa sana, madeni. Anasema kuna ndugu yake ana duka la spare, spare yote, yani spare yote ambayo utaikosa kwa wengine, kwake utaikuta. Lakini ukiangalia sasa, karibuni wakina dada.
Karibuni wadada. Salama. Jamani, si tuko na
Ukiangalia sasa huyo tajiri huyo anasema ana vidonda sehemu za siri ndani magauni anavificha, vidonda vinatoa mafunza. Anasema jamani, namtamani mtu ambaye hana hela, namtamani mtu anayezungusha Chinese, namtamani mtu anayezungusha ndizi.
Ila shida alienda kwa mganga akapewa masharti hayo.
Alienda kwa mganga, alivyoambiwa hivyo akujua kwamba zile hela mwisho wa siku itakuja kumpa vidonda ambavyo havitapona.
Hata zitatokeza nini?
Hakuambiwa hilo. Lakini sasa ndio hivyo, amepata hela, hela amepata, baadaye namtamani asiye nazo. Kwa hiyo wewe ambaye huna, ukimuona yule aliye nazo na gari lake unamtamani sema, ningekuwa kama yule.
Mi bora dada,
Alafu na yule naye anakutamani sema, ningekuwa kama yule anayezungusha Chinese lakini analala.
mi bora tunakula Chinese, tunakula manani viazi, inatutosha sana.
Inatosha sana. Sana sana ugali.
Na Sifa unanichelewesha dada.
Twende ibadani.
Je, ni sahihi kutafuta kodi ya serikali kwa njia ya damu, kwamba unakusanya kodi kwa kuua watu? Na sio mara moja. Watu wetu wa TRA kule Sirari kwenye magari yao wana mipini ya jembe, wanapiga vijana wa TRA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo ningedhani kwamba nitaka serikali itoe kauli juu ya hili jambo ili tuone kwamba wanachukua hatua, wachukue kodi kiustaarabu, na kama kuna mtu ana magendo akamatwe na achukuliwe hatua za kisheria bila kuleta madhara kwa watu wetu na kujenga chuki dhidi ya vyombo vyetu vya ulinzi wa usalama, lakini pia TRA. Asante mwenyekiti. Kwa naomba mwongozo wako katika jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ah, oh, eh, Baba, oh, damu zisizo na hatia zinapiga kelele, damu zisizo na makosa zinapiga kelele katika dunia hii. Watu wengi wanalia kulingana na maonezi yanayoendelea. Kila mmoja ulia kivyake.
Sana kwa neema yake, namshukuru Mungu sana kwa wokovu wake. Basi leo neno langu la leo naweza nikasema kwamba ni bora ujikaze kutenda mema kuliko kujikaza kutenda mabaya. Yaani bora uwe na wakati mgumu kuacha kujizini kuliko kuwa na wakati mwepesi kujizini. Bora uwe na wakati mgumu kuacha kutukana moyo unasema, yaani huyu amenidhalisha, yani amenishusha sana, amenionaje, ameniona mimi wakuja, ameniona mshamba, na mtukana jibu, yani nampa jibu tu si moja tu atashiba. Asinizoee mimi, asinione mimi wakuja, yani niona lofa, ananiona. Bora ujikaze Ujikaze kutokutukana, ujikaze kuwa mwema, yaani ujikaze huku moyo ukiwa unagoma, ujikaze na ujilazimishe kutokumtukana mtu, kutokumfanyia mtu baya, kuliko kujirahisishia, yani kuwa mwepesi kufanya baya. Yani hivi ni bora uwe na wakati mgumu kufanya jambo lolote ambalo ni jema, yani unajikaza unafanya kwa kujilazimisha, sema ah, ningetamani nimpige ngumi moja tu, yani hata nizoe huyo, atanikalia kichwani, hata nizoe, ananionaje mimi huyo, ananionaje? Jilazimishe basi, sio kwamba ni rahisi, jilazimishe. Lakini nakwambia kwamba yani huwezi kujizini, huwezi kulala bila kujizini, yani huwezi kulala, huwezi kulala, huwezi kulala, usingizi hauji, unaona utakufa, utakufa, utakufa. Hali mbaya jamani, ona ulipomfikia sana yule dada, ulimfikia yule kaka, yule jizini leo tu, yani ujizini kama mwisho tu leo, yani wewe utakufa, yani sio nini. Basi leo jaribu tu kujikaza, hata kama moyo utakuwa unagoma, moyo utakuwa mgumu, akili itagoma, ufahamu utagoma, mwili utagoma, lakini bora ujilazimishe hivyo hivyo, yani jilazimishe hivyo hivyo. Narudia tena, ni bora kujikaza, ni bora kujilazimisha na kujikaza usitende baya kuliko kujirahisishia kutenda baya kwa sababu eti umezoea, kwa sababu eti huwezi kuishi bila kufanya ubaya. Hapana bwana, inawezekana, ni wewe tu unaweza kuamua, lakini pia hatuwezi lolote bila Mungu. Tunaweza jambo lolote kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo unaweza katika yote ambayo unaweza ukataka kufanya, unaweza ukatamani kufanya jema, bado usiweze, ukatamani kufanya zuri lakini usiweze, ila tunaweza yote kwa msaada wa Mungu, na imeandikwa kabisa kwamba tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, katika yeye atupaye kuweza. Basi leo hoja yangu ilikuwa ni hiyo kwamba ni bora ujilazimishe kuwa mwema kuliko kujirahisishia. Yaani bora kuacha dhambi kwa kujikaza kuliko kufanya dhambi bila kujikaza. Ni bora uache dhambi kwa kujikaza kuliko kufanya dhambi bila kujikaza. Yaani ikiwa ni jepesi tu kwamba yaani mbona jepesi tu pale kumpiga yule, jambo dogo sana, kumuumiza yule, kumtukana yule, kumtongoza, kumtukana sio kufanyaje. Yaani bora ujikaze sasa, ujikaze, mwili utagoma, utakwambia wewe huwezi, huwezi, jilazimishe. Bora kujilazimisha kuacha kujizini. Ni kweli mwili utagoma, akili itagoma, ufahamu utagoma, lakini bora ujilazimishe kuacha kujizini kuliko kujirahisishia tu na kuona kwamba hautakufa. Haukufi, yani haufi, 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 usipozini haufi, usipoiba haufi, usipojizini haufi, usipotukana haufi, ila tu ni masimango na msukumo wa shetani kwa sababu ya kutaka kupoteza, na pia wewe hauna nguvu na msaada wa Mungu. Hauwezi bila wewe, hauwezi bila wewe, huwezi bila Mungu. Tunaweza yote katika yeye atutie nguvu na katika yeye atupaye kuweza. Siku ya leo niongee kwa ufupi hivyo, niende kanisani ili na mimi sasa nikawa mama cha wote, mama huruma, jamvi la wageni au maji mara moja kama Maragembea.